Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na Sema na Citizen, ikiwa sasa hivi ni saa 5 dakika ni 40 saa zetu za Afrika Mashariki, na tunazungumzia mada muhimu sana ya hawa ndugu zetu ambao ndio watu tunakutana nao kila siku. Na mtu alisema una ukaribu wa kukutana na mwakilishi wadi atakushinda rais.
Naam.
Kwa hiyo lakini utakachomwambia mwakilishi wadi kinaweza fika kwa rais.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri ni watu muhimu sana katika ngazi ya uongozi hapa nchini Kenya. Na kabla tuende mapumzikoni, kwa tunazungumzia hoja ya ushirikishwaji.
Ushirikishwaji na vilevile kabisa sasa tuingie katika hoja zima ya fedha, lakini kabla ya kuingia kwa fedha tuingie katika ushirikishwaji kwanza wa wananchi. Katika kaunti mbalimbali huwa inafanyika kwa viwango mbalimbali, kwa sababu unaweza ukapata kaunti moja ina wadi kama vile Nairobi 85, unaona wadi nyingine iko na makaunti nyingine iko na wadi 10.
Naam. Naam.
Kwa hiyo jinsi ambavyo naam,
Kuna mahali pengine tutaletwa pamoja, kuna mengine idadi itakuwa chache. Lakini pia kuna mtu anasema kwamba tukiletwa pamoja wakati mwingine inakuwa maoni yetu ni tofauti.
kweli kabisa,
Ama labda pengine yale miswada ambayo inazungumziwa labda pengine mi haituathiri sana sisi wa wadi hizi 10 za maeneo fulani. Kuna pili pia kuleta ule usawa inakuwa ni wakati mgumu, kwa sababu kunaweza kuwa na mswada ambao ni wa barabara, lakini wadi mfano kama ya Kimani ambayo karibu na Mark ikawa inahitaji barabara hiyo, lakini wadi ile ambayo iko Dionysus upande mwingine labda pengine hahitaji barabara hiyo.
mbali
Kwa hiyo nafikiri pia ni kitu ambacho lazima Wakenya wajue na tuweze kuona balance iko wapi, na mtu wa kuelimisha Mkenya kabla kuenda katika hii ushirikishwaji, sione kama kuna mtu mwingine isipokuwa nyinyi kama wawakilishi wadi. Caroline.
Yes, asante sana Rashid. Ni ukweli kabisa katika nguvu ya ugatuzi. Unajua maana ya ugatuzi ni kupeleka service kwa mwananchi, karibu na mwananchi, si kwa mwananchi, karibu na yeye.
kwa mwananchi,
Venye inafanyikanga kule kwetu, tunafaa kufanya public participation at a ward level. MCA anaenda na clerks wa assembly, wanaenda kwa wananchi. Halafu kama ni zile flagship projects, kama tuseme kuna hospital like kwetu Kerugoya inainuliwa kukua level 5, Kianyaga inainuliwa kukua level 4. Those are flagship projects. Hata kama iko ward yangu itaguza the whole county ama the whole constituency. Kwa hivyo the executive wanafanya public participation zao as per constituencies. But mwakilishi wodi anaenda na clerks wa assembly wanafanya public participation kwa mwananchi kwa kila ward. Kwa sababu Rashid, utapata shida zenye ziko kwa ward yangu Karumandi sio the same na zenye ziko ile ward ingine labda iko pande ya chini. Kwa sababu like ukiangalia ward yangu ya Karumandi kuna majani chai. Kwa hivyo kuna barabara zenye hutengenezwa na KTDA. Kwa hivyo zenye zinabaki kutengenezwa na county labda sio nyingi sana compared na ward ya pande ya chini like Jokeini kwenye hakuna majani chai, kwa hivyo hakuna mahali KTDA inaingilia. Kwa hivyo ukienda public participation Jokeini utapata labda chenye wanahitaji zaidi ni barabara.
shida zao ni tofauti na zile za upande nyingine,
Ukienda kwangu labda watasema tutengenezee health center hapa, I mean dispensary hapa kwa ward. Kwa hivyo ni muhimu sana. Kwa hivyo chenye kinafaa hata tukiingia, nimesema mimi mwenyewe nitafuatilia, kwa sababu kama kuna kitu hata inaweza saidia mwakilishi wodi hata kudumu kwa kiti ni hiyo kujumuisha mwananchi wake, kwa sababu hata kama hatutapata pesa ya kufanya kila kitu, niko na nafasi ya kwenda kumwambia tumepitisha hii pesa yenye imepatikana ni ya hospitali, hatujapata ya ECD class, tumepata ya barabara, hatujapata ya kujenga dispensary sahi, labda another time.
Naam. Naam.
Kwa hivyo unapata nafasi ya kufikia huyo mwananchi katika public participation. Na kwa hivyo chenye kinahitajika ni kufuata hiyo sheria ya public participation.
Naam.
Tuhusishe Wanjiku ili hata yeye aweze kujua maana ya ugatuzi.
bila shaka.
Semi kitu, tutaka tuelekee Makueni kwanza kidogo, tuzungumze na mwenzetu Michael Mutinda ambaye yuko tayari ili kuweza kutupa maoni ya wananchi wa Makueni wanasemaje, ikiwa mada ni hii. Je, wao wanashirikishwa ama washirikishwi? Na wao wanasemaje wakati wawakilishi wadi wanasema hawana hela na wananchi wanatarajia maendeleo kutoka kwa wawakilishi wadi? Je, watayapata kwa muda wanaofaa ama watasubiri mpaka juhudi za mwakilishi wadi zizae matunda? Huenda zikazaa matunda mwaka na huenda ikafika miaka 5 hajazaa matunda. Je, tutamlaumu ama tutamuelewa? Michael Mutinda, fursa ni yako.
Naam, ni ukweli Rashid ulivyosema ni kwamba niko kaunti ya Makueni mjini wote, katika majengo ya bunge la kaunti hii, na kama mlivyokuwa mmesema hapo awali ni kwamba kumekuwa na huo utatanishi ambapo wadi fulani imefanya mradi fulani wa barabara na kufikia kwenye mpaka wa wadi ile na wadi nyingine, kuna kuwa ile wadi haina barabara, na ni swala ambalo pia gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior aliweza kulizungumzia, akasema kwamba atahakikisha kwamba wale wawakilishi wadi watakuwa wanafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba ile barabara ambayo imeweza kuanzishwa itaweza kuunganishwa na wadi nyingine ili maeneo mengine yasiweze kubakia bila maendeleo. Na bunge la kaunti ya Makueni ama kaunti ya Makueni iko na wawakilishi wadi 30 na vile vile kuna wawakilishi wadi 18 ambao ni wateule ama waliweza kuteuliwa na vyama mbalimbali, lakini kuna mmoja ambaye alikuwa ameaga dunia kabla ya uchaguzi mkuu. Kwa hivyo kwa sasa ni 17 na watakuwa wakilishwa kiapo, wote watakuwa 47 watakuwa wakilishwa kiapo tarehe 21 mwezi huu, ni Jumatano ijayo. Kwa hivyo tunataka tuzungumze na baadhi ya wawakilishi wadi hapa waweze kutuelezea, je, ni masuala gani ambayo watakuwa wanayaweka kwenye kipaumbele wakati bunge hili litakapoanza kuchapa kazi. Kumbuka kumekuwa na mizozo kwenye kaunti mbalimbali na kaunti ya Makueni katika bunge la kwanza mwaka 2013 2017 aliweza kukumbwa na utata baina ya bunge na upande wa gavana, na wakati huo gavana wa kwanza wa kaunti ya Makueni Profesa Kivutha Kibwana aliweza kusema kwamba mzozo ule baina ya bunge na upande wa gavana uliweza kutatiza maendeleo ya kaunti hii, na akasema wakati wa kipindi chake cha pili 2017 2022 aliweza kufanya kazi pakubwa ikilinganishwa na kipindi cha kwanza kwa sababu hakukuwa na mtafaruko. Kwa hivyo ni masuala ambayo tutakuwa tunaangalia katika bunge hili la tatu. Tuanzie karibia hapa tuzungumze na baadhi ya wawakilishi ambao wanasubiri kulishwa kiapo. Uanze na jina, utuelezee wakati mnalishwa kiapo ni masuala gani ambayo mnazingatia zaidi kama wawakilishi wadi wa bunge hili la tatu?
Basi jina langu naitwa Bishop Jonathan Muthoka, Mheshimiwa mteule wa Kilima Ward. Niko na hakika ya kwamba sisi kama wateule wa bungeni la Makueni County kuna ule wadhifa ambao gavana wetu amesha.
Naam, shukran sana Mutinda. Tukirejea tutakuwa tunarejea na upande wa Kajiado, tusikie pale pia wananchi vile vile kabisa na waongozi ama viongozi katika eneo hilo wanasemaje. Hebu tuelekee Kajiado.
Asante sana. Tukizungumzia masuala ya miradi ambayo haijakamilika hapa Kajiado, pia tumeshuhudia baadhi ya miradi ambayo ilianzishwa na haijakamilika. Sasa nitakuwa nazungumza na wenyeji, labda maoni yao ni yepi, wangependa miradi gani ipewe kipaumbele, hususan wakati Gavana Joseph Ole Lenku anapoendeleza muhula wake wa pili afisini.
Mheshimiwa gavana wetu Lenku aanze kuangalia mambo ya library, kwa sababu library ilianzishwa na Daktari Nkedianye na tangu siku hiyo library imenyamaza. Number 2, aangalie mambo ya maji. Maji fresh tumeahidiwa mwaka mingi. Wanaweka pesa kwa hiyo maji, makatels ya maji wanakuja wanafunga, hatupati maji. Leo hii tunakunywa maji ya chumvi na maji inatoka hapa Loitoktok. Noldresh wako na maji hapa. Pipes imewekwa kitambo, hizo pipes zinaoza chini. Watu angalie mambo ya maji, at least tupate maji safi, watu wakunywe maji fresh.
Kumaliza hii changamoto ingekuwa under our public participation bill, ile ya kwamba kama kuna miradi ambayo imeanzishwa na haijamalizwa, hiyo miradi imalizwe, ndio tuende katika miradi ingine, kuepuka kwa kunini hizo miradi ambayo zinakufa, ziko stall, ambayo hazihitajiki.
Ule gavana wetu huyu tumemchagua, atusaidie hasa kutengeneza stage. Stage hapa ni mbovu, iko na uchafu mingi na haijaundwa kukombea na Kitengela, tafadhali hiyo.
Wanatuchimbia masilange na hakuna mvua. Masilange yanasaidia nini? Badala chimbia Wamasai wetu mabohol kila pahali, mifugo zipate maji, hao wapate maji, wanatukausha kila kitu. Hakuna maendeleo tunapata hapa Kajiado. Library ndio hiyo, kuanzia miaka 10 imeisha, haijaimaliziwa. Stage ndio hii, vumbi, mashimo, na tuko Kajiado County. Hatuna stage, hatuna nini. Tunaomba hawa wakubwa waangalie maneno.
Ndio maoni ya wananchi kutoka hapa Kajiado. Kile ambacho wamesisitiza ni kwa serikali ya kaunti ya Kajiado kuhakikisha kwamba inakamilisha zile miradi ambazo zilianzishwa na zimekwama ili iweze kuwanufaisha wananchi kutoka hapa kaunti ya Kajiado. Kutoka kaunti ya Kajiado, mimi ni Robert Masai.
Naam, shukran sana Robert Masai kutoka kaunti hiyo ya Kajiado. Bila shaka matarajio ni mengi kutoka kwa wananchi ambao waliwapa kura ma MCA kote nchini. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Kisii aliko Crispin Otieno. Otieno, nako kwako kunasemaje kuambatana na swala zima la utendakazi wa wawakilishi wadi na vilevile kabisa jinsi ambavyo wananchi wanatarajia watakuwa ni wenye kutekelezewa yale ambayo waliahidiwa?
Naam, Hassan, ulivyosema tayari nipo katika mji wa Kisii na hapa niko tayari tu na baadhi ya wale ambao walichaguliwa, wale ambao wanaingia katika bunge la kaunti ya Kisii, na kuna mwingine pia ambaye amewahi hudumu kama mbunge ama kama mwakilishi wadi katika mojawapo ya wadi katika kaunti hii ya Kisii, aweze kutuambia tu hali imekuwaje katika bunge hilo na ni vipi ambavyo mlikuwa mnahakikisha kwamba mmeshirikiana ili kunufaisha wale ambao ni wapiga kura.
Asante sana Cyprian. Majina mimi ni Paul Angwenyi, nilikuwa mwakilishi ward wa Sensi Ward, na leo hii umeniita katika huu mjadala, and I want to be very specific and honest that for performance of our functions, those who have been elected in and nominated in must first understand the rule of law, because it's under the rule of law that they will have to be, that's when they will be able to do their constitutional mandate. Because one, if they don't understand the rule of law, separation of powers, then they will not perform their mandate. Because if you look on the constitution, the county assemblies have been given definite functions to legislate, sometimes optional to oversight, because that's the law, and represent the people. Kwa hivyo, one of the most fundamental thing is for them to understand what the law speaks to them and how do they need to apply it in execution of their mandate.
Alafu kuna baadhi ya kaunti ambazo tumekuwa tukiona kumekuwa na migogoro kati ya wawakilishi wadi pamoja na magavana. Je, katika bunge la kaunti kuna uhusiano huaje baina ya wawakilishi wadi na magavana?
Ndio nimesema kwa ndugu yangu, shida ni sheria. Kama kwa mfano, wawakilishi bunge ama wodi wanatakiwa ku oversight the executive. Ikifika mahali una oversight ati hii project ilipewa pesa ili haijafanywa na pesa imelipwa, shida inaanzia hapo. So the conflict of law. And you know, that's why most counties, governors choose to be oversighted by the Senate and not the members of the county assembly. Yet, the supreme law envisages oversight to be done na county assembly members.
Asante. Wacha tuzungumze sasa na ambaye anaingia katika bunge la kaunti ya Kisii. Hebu tuambie, utatuambia unaitwa nani, kisha wakati ambapo unaingia ndani ya bunge la kaunti ya Kisii, je, masuala yapi ambayo ungependa yapewe kipaumbele?
Okay, kwa majina naitwa Dolphin Bwari and I'm the nominated MCA from the UDA party. Ndio nijaribu Kiswahili. Asante sana. So nasema tuko tayari kuingia katika kaunti yetu ya Kisii na nimekuwa nominated na party inaitwa UDA. Na representation yangu mingi itakuwa kwa wanaume because we are doing gender top up. Tukijaza ile fraction ya wanawake inafaa kuwa katika assembly. So mimi ninapoingia pale, the main agenda is to ensure that we are able to help the common mwananchi. Ili tuweze kuwasaidia wananchi wetu, tuweze kupitisha laws ambazo zitawasaidia wale wananchi ambao sisi tumetumwa pale tukashughulikie, more especially wanawake, sababu ninatoka kwa kaunti ambayo representation ya wanawake katika assembly iko chini. Kama sasa tulikuwa na mwanamke mmoja peke yake alikuwa elected. So nitakuwa na agenda like kupush tukuwe na more representation ya wanawake na tujaribu kupush sana tuweze kuwa kubalika kwa society. Asante.
Alafu labda kwa wale ambao wale ambao waliwachagulia wale ambao mnawafanyia kazi kama wananchi, wao watarajie nini kutoka kwa wawakilishi wadi, especially wakati huu ambapo mnaingia katika bunge la kaunti ya Kisii?
Kitu ya kwanza nitasema watarajie good governance. Tutakuwa pale, tutatetea haki zao, tutakuwa able ku oversight the governor to ensure wamepata haki zao. Mahospitali zetu si nzuri sana, all the dispensaries from the local levels, from the ward levels haziko sawa. Tutakuwa able kupush for agendas za Wakisii. Kama hapa Kisii is a very fertile land, we be able to push and ensure tutasaidia aje mwananchi wa kawaida in terms of agriculture. Tunaona kama saa hii tumeshukishiwa bei za mbolea. We also need to push some laws in Kisii or need to push for the common mwananchi hapa Kisii.
Alafu umezungumzia swali la mwisho, umezungumzia masuala yanayochangia kina wengi tumeona ambao walichaguliwa, ni mama mmoja tu ambaye amechaguliwa katika bunge la kaunti ya Kisii. Labda tatizo liko wapi? Liko kwa wananchi ama ni kule kutoelewa jinsi ambavyo viongozi hufanya kazi?
Tatizo si kutoelewa vile viongozi hufanya kazi. Wanawake walijitokeza kwa wingi kupigania hizi viti, but Kisii as a society hatujakubaliana kabisa na women leadership. So because hatujakubaliana na women leadership, ikakuwa ni ngumu sana kupata most elected leaders. So ndio maana tuko pale tuweze kupigania na sisi tuone kama tutapata space in that.
Asante. Asante sana. Mugambi, kuna baadhi ya wawakilishi wadi ambao pia wamejiunga nasi. Nataka kumpa tu fursa mmoja atuambie wewe, wakati ambapo unaingia katika bunge la kaunti ya Kisii, je, tu wananchi watarajie nini na ni vipi ambavyo unatarajia kazi kufanywa?
Kwa majina anaitwa Christopher Onsaga, mwakilishi wa wadi ya Nyamasibi ward. Nami nasema asante kwa kutuweka kwa hewa, lakini kitu ya muhimu ni kuleta maendeleo katika wadi zetu zenye tunawakilisha. Kwanza mambo ya elimu, mashule yetu, shule zetu zinafanya vibaya sana. Katika wadi yangu tunataka kuhakikisha kwamba shule zimeangaliwa vizuri, michango ya walimu kwa wanafunzi, ili nasi tuonekane katika hii nchi tuko kipaumbele. Kitu ya kwanza ya pili ni maji. Kwetu hakika maji imekuwa changamoto. Tunataka kwamba tueleze watu wetu vile tutapata maji, tufanye kazi nzuri katika maji yetu. Ingine ni mambo ya barabara. Barabara zetu hakika siko hali mbaya. Pia hiyo tunataka tufanye kazi nzuri ili wale watu wako na shida katika mashinani wapate barabara za kutoa bidhaa kutoka mashamba yao kwenda katika market.
Asante.
Yeah.
Shukran sana. Na ulivyosikia, labda kusema kabla turudi studioni, hebu tuambie hali ikoje?
Niko sawa. Mimi ni majina ni Steve Arika, MCA wa Ibeno. Kwanza nashukuru wale walitupea kazi. Saa hii tukianza kazi, kwanza ni kuanzia neno la Mungu, tuone watu wamepata makanisa huko, watu wahubiri wamehubiriwa, alafu tuangalie mambo ya masomo, mambo ya hospitali, na vile nilipromise watu wa Ibeno tutakuwa na mambo ya culture. Mambo ya culture ama tourist attraction. Kuna vitu vile Mungu alitubariki nao katika ward ya Ibeno, tutakuwa tunaendeleza. Tutaona wale wamama wachane, wale watoto ambao wamesumbuliwa, tuone jinsi ya kusaidiana na mwananchi. Tena nashukuru sana na gavana wetu tuko naye, naye amesema atafanya kazi mpaka malaika wa mbinguni wafurahie. Malaika akifurahia, sisi sote tutafurahia. Kwa hivyo tutashirikiana kwa wananchi, tufanye kazi pamoja.
Asante. Asante sana. Asante sana. Naam, Hassan, ulivyosikia hapo ni waheshimiwa wanaoingia katika bunge la kaunti ya Kisii. Vile vile kuna mmoja ambaye amewahi hudumu kama mwakilishi wadi pia katika bunge hilo. Kwa hivyo umesikia hisia zao, wako na matarajio mengi sana, wengi tu Kwamba swala ambalo litakuwa ama swala ambalo watakuwa wakiipa kipaumbele ni ushirikiano baina ya wawakilishi wadi pamoja naye gavana wa kaunti hii ili kufanikisha maendeleo katika kaunti hii ya Kisii. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo. Tutakuwa tukielekea maeneo ya Siaya ili tuweze kusikia maoni ya wakilishi, maoni ya wakazi wa maeneo hayo wanasema nini kuhusu mada kuu yetu ya leo.
Naam, nakujia moja kwa moja kutoka mji wa Siaya. Leo niko katika eneo la Karapul na natangamana na wenyeji hapa. Nauliza wawakilishi wadi watafanya nini kushirikiana na gavana wa sasa ili kuhakikisha kwamba kuna maendeleo badala ya migogoro ya mara kwa mara inayoshuhudiwa katika bunge la kaunti.
Wa kwanza, hii mambo ya basari, wahakikishe ya kwamba wamefanya public participation, wakati inatoka mwananchi wa kawaida awe na information ya kwamba basari imetoka.
Ile kitu muhimu ni ma MCA wasikane na gavana, waingie ndani ya serikali, wafanye kazi, watufanyie maendeleo. Sisi ile kitu tunataka ni maendeleo, tunataka Siaya. Hatutaki maneno ya siasa, siasa imeshaisha.
I am 77 at the moment. Na kuna kitu, hiyo pension yangu ni kidogo ile ya zamani. Watukumbuke, waongee huko mbele, tuongezeko hiyo pension. Widows pia, mimi ni widow, wakumbuke na widows na watoto wetu orphans.
Mi naomba wakati huu, mara huu MCA wamepata nafasi mzuri, wamejaribu mpaka wamerudishwa kwa kazi sasa. Raundi sasa wajaribu wafanye kazi, sio mambo ya kwenda kwa vita huko tena juu, tusikia mara mabumbano, si mara nini gavana hajafanya. Sasa hii mara pia wafanye kazi.
Ma MCA saizi vile wanataka kukula Bible, wanataka kuingia kwa kazi. Cha muhimu kwanza wasikizane na gavana wetu Mheshimiwa Orengo, wafanye kazi mahali pamoja, wakuwe wakisikizana, lakini kukuwa tofauti na gavana ndio kitu kazi inaleta inakuwa ngumu.
Naam, ndizo semi zao. Kikubwa wanasema kwamba migogoro zikome na wahakikishe kwamba wanafanyia mwananchi kazi. Kipindi cha siasa kilikwisha na ni wakati wa kuangazia maendeleo yatakayomfaa Mkenya wa kawaida. Sina la ziada, mimi ni Mlindi Keri.
Mimi naomba MCA afanye project zake kivyake, governor pia kama ana oversee kwa sababu ni kaunti yake, lakini akimbie kwa line yake, sio eti governor akipenda MCA ndiye anampatia pesa za projects. Pesa za MCA zikimbie kando, afanye nayo project zake, governor a overview, ana oversee wakati MCA ameshafanya project.
Sisi kama wananchi tunatamani kuwa MCA wetu watuangalilie pesa yetu ifanye maendeleo yenye inahitajika. Gavana pia ni sisi ndio tulichagua, tulimchagua kwamba aende atufanyie maendeleo kama wananchi. Sasa yeye pia hafai kuwa na mgogoro na MCA kwa sababu wao wote wamechaguliwa na wananchi, watumie wananchi.
Tunaomba yeye inatakikana atuone sisi pia mwananchi ambayo waka hapa Migori. Hiyo ndiyo shida ambayo inapatikana sana. Mahali ambayo tuko hapa, tuko mahali pazuri na yeye hatuwezi kuona uzuri wetu ambao tuko nayo kwa sababu sehemu tunayotembea ni mahali pabaya. Sasa tunaona MCA yetu anapeleka ripoti vizuri.
Hapa kaunti ya Meru inao wawakilishi wadi wa kuchaguliwa 45 ikiwa pamoja na ile wale wa kuteuliwa ama wale nominated MCs, ambapo bunge hili katika ifikapo Jumatano ijayo basi itakuwa na wawakilishi wadi 68. Je, kazi yao ni gani kuhakikisha kwamba wanao mwananchi ananufaika, yule mwananchi aliyewapea kura?
Hawa ma MCA ama wawakilishi wadi ambao tumechagua, tumeona kumekuwa na misukasuko na kutosikizana baadhi ya wao na hata ile serikali ambayo iliisha. Na vile tungewaomba sasa, kwa sababu wanaenda kuapishwa next week, maybe washirikiane vizuri na wenzao na wahakikishe kwamba wako na ile good working relationships na governor.
Mkutano yenye wanafaa wakae chini waongee, yani waongee juu ya vitu ambazo zinaweza fanya watu wakuwe na nini amani, ama wafanye kazi pamoja, washikiriane kufanya kazi yani.
Naam.
Na ushirikiano wa kwanza ni kuonekana kwamba sisi hatupigani na gavana kwa sababu ya vyama, kwa sababu mwananchi mwenye ametuchagua hakuchagua chama, alichagua uongozi. And it's a clear indication that kama governor anaweza kuwa independent, mimi nikuwe UDA, inaonyesha kwamba mwananchi alikuwa anachagua uongozi.
Kwa sababu tulikuwa na gavana mwenye angechaguliwa kwa UDA. So personally ningetaka kuambia wananchi wa Meru kwamba walichagua viongozi na tupeleki affiliation ya vyama kwa assembly. Tunaenda kutetea haki ya mwananchi.
Hayo ni maoni ya wale wakazi wa kaunti ya Meru pamoja na mmoja wa mwakilishi wadi mteule ambaye anatarajia kuwa mwakilishi wadi rasmi ifikiapo Jumatano ijayo. Na jambo kuu ni kwamba ushirikiano ndio utakuwa wa muhimu zaidi na kila mtu kutekeleza kazi yake kulingana na ile wito aliopewa katika kwa debe. Basi kutoka hapa kaunti ya Meru sina la ziada. Jina langu ni Gregory Muriithi.
Ningetaka kuomba kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea, especially kwa miradi iliyokuwa inaendelea, iliyokuwa inaendeleshwa na gavana ambaye ameondoka, isiwe ile ambayo itakayosimama. Ni vizuri kuendelesha kwanza, tumalize hiyo, alafu tuendelee kwa nyingine, kwa sababu pesa ambazo zinatolewa kama tax kwa mwananchi iwe inaonekana kazi ambayo imeifanya. Then tukimaliza mradi moja tunaingia kwa mradi mwingine, na nchi itakuwa inaendelea, naye taxpayer ataona pesa zake mahali zinaingia.
Tumwambie huyu gavana wetu mwenye ameweza kuingia kwa kiti amalizie kazi ambazo yenye huyo gavana mwingine alikuwa hajamalizia, kama hizi ya barabara amalizie, na damu yenye zimeweza kuchimbwa na bado maji hazijaanza kuenea aweze kumalizia, na hizo street lights saidi ya kijiji zingine yenye ambazo hazijafika kama Loikas bado zifike, na hizo kazi zingine zote tu yenye project zote yenye zijaweza kumalizia tunaomba amalizie, na tunajua anaweza malizia.
Tunataka gavana mwenye alikuwa hapo walijenga soko, lakini hiyo soko haijafunguliwa. Tunaomba hiyo soko ifunguliwe na kuwe na siku moja ya soko yenye watu watatoka mbalimbali walete chakula zao, tunaenda huko tunanunua, kisha tunalete katika maduka yetu.
Yale miradi ilikuwa hapo hivyo kitambo ambayo ilikuwa ya gavana mwenye aliyetoka, tunaomba wafuatilie ili ifike mahali pote pahali ilikuwa inatakika kwa wananchi wote. Saa hizi kwa mfano mambo ya street light. Hii Maralal Town street light imefika mahali nusu. Tungependa saa hizi ifike mahali kama hata Loikas ambayo imekuwa mambo rampant sana, mambo ya insecurity. Kama juzi tena maiba ng'ombe na hiyo street light na mambo ya floodlight. We want it to be fully implemented in the all areas that covers the town.
Madarasa ambayo haikukamilika, ikianzishwa ingine kama hiyo haijakamilika, basi hizo ni pesa za wananchi na zitakuwa zimepotelea chini. So tungeomba serikali iweze kukamilisha hiyo miradi ili tuweze kuendelea na haya, akianzisha yake amekamilisha ile ingine.